Dakika 90 za mchezo huu, mbili zikiwa hizo ndo zinaingia katika dimba la Uhuru. Jones Arukia, mwamuzi wa kati, nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa upande wa Tanzania Prisons. Kikosi cha Azam, Razak Abalora, Nicholas Wadada, Abubakar Salum, Obrey Chirwa amerejea akiwa anaomba Shah Simon, Nadim Mohamed pamoja na Grace Wamara. Na kwa upande wa Tanzania Prisons, Jeremia Kisubi kama kawaida langoni, Michael Ismail, Benjamin Asukile, Nurdin Chona, Vedastus Mwihambi, Jumanne El Fadhili. Chukua picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu ya tarehe kama ya leo, wakati huu wa alasiri wanakwenda kupambana na Azam Football Club. Anaonekana pale Benjamin Asukile. Na dakika 45 za kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Football Club dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Wanakucheza na Obrey Chirwa Wadada. Shaka pembeni, mpira unapita. Salum Shaka cross ndani katika lango la Azam, akamata mlinda mlango Razak Abalora. Tazama hii, aliwekewa vizuri sana pembeni kule, ile cross akaenda kukamata Razak Abalora. Mchezo nalo katikati, namna gani mwamuzi shapiga filimbi. Johnny Rukia ya anamwambia kabalishe. Wakati wachezaji wakiwa wanatumia fursa ya kupata maji kutokana na jua. Nicholas Wadada anakuingiza ndani, nafasi sasa kwa Azam, anaingiza ndani mpira kwenda kucheza, kamata Jeremia Kisubi. Ilikuwa hatari sana katika lango. Angalia hii alikuwa anakwenda na kuwekwa chini. Kataa Ahmed Mohamed. Yuko chini mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons. Ulikuwa ndio ule mpira wa juu, Ismail Azizi yule. Na alikwenda juu kugongana na Yakub Mohamed. Tazama hii. Baada hapo sasa mwili kama utimamu ule. Shaka ndani mpira pale kwenda kucheza, nafasi sasa. Leka shuti, kamata Jeremia Kisubi. Alikuwa nafasi nzuri sana kwa Azam Football Club. Alikwenda kuutuliza vizuri shuti la Obrey Chirwa. Left footer. Mwingine hujakaa katika ule mguu wa kulia. Ismail penyeza na kata Bruce Kangwa. Bado mpira unachezwa, piga ni kupige tayari. Eid Selemani Ali anacheza na Richard George. Eid Seleman anapita na kataa vizuri sana, anautoa nje. Tazama pasi penyezo ya Richard George kwenda kuiondosha ile Nurdin Chona. Bana kona. Kona fupi wameanza. Kangwa Bruce kashaiweka ndani, imefika Yakub Mohamed, Agri Morris kwenda kukamata Jeremia Kisubi. Hivyo kibendera cha Grace line 1 kilikuwa kiko juu. Angalia hiyo kwenda kuondoshwa, Yakubu akarudisha kwa Agri Morris. Kapiga ile tayari amekwisha otea Frank. Nafasi Eid Suleiman anaweka ndani kwa Richard George. Kwenda kucheza mpira anaondosha Benjamin Asukile captain. Ilipenyezwa nzuri sana ile na Eid Suleiman Ali. Richard George wakati anajiandaa kwenda kuweka mpira katika kamba, Benjamin Asukile alitokea na kuondosha. Mpira ulitokea upande ule kwa Michael Ismail. Richard George akatengeneza ile kwenda kucheza Michael Ismail.
Haya, Rose Kangwa imefika kwa Obrey Chola Chirwa, anamwekea Richard George. Bado George anao Richard George na wachezaji wawili wa Tanzania Prisons. Wadada wa Kiro wanakwenda kuondoshwa, unatolewa nje na Vedastus Mwihambi. Wanafupi wa Shanza Kangwa shekwa ndani, nafasi kwanza, bao la kwanza kwa Azam Football Club iliwekwa ndani na Bruce Kangwa. Mpira ule unakwenda vizuri katika lango la Tanzania Prisons. Obrey Chola Chirwa anakwenda kuweka kambani dakika ya 45 akhir dia kipindi cha kwanza. Na huko nako juu kumenoga. Jeremia Kisubi zaidi ya kushika kiuno tena hakuna namna. Tazama kona fupi, Bruce Kangwa akainyanyua tu taratibu. Obrey Chola Chirwa kwenda kupiga vizuri kichwa kile kinakwenda moja kwa moja kwenye lango la Tanzania Prisons. Free header. Bao moja kwa Azam Football Club. Kurejea na makali yake Obrey Chola Chirwa. Richard George anakataliwa, anaondosha Tanzania Prisons. Bado wanarejea tena, wanamiliki Chodi. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Half time, Azam Football Club 1, Tanzania Prisons 0. Jonis Arukia mwamuzi wa kati akiwa anajiridhisha na hatimaye dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Football Club dhidi ya Tanzania Prisons. Wakishaanza namna hiyo, Kangwa shaweka kuona ile mpira unakwenda kupita, unamchanganya mwambu. Hey, mlinzi yule alikwenda kuchanganywa. Hey, Yakub Mohamed, angalia hii kona ya Bruce Kangwa, nusu ajifunge mwenyewe. Salum Kimenya, Michael akiwa anajaribu kuingia katika lango la Azam Football Club kwenda kucheza kule. Yakub Mohamed, Mangula Samson, shoti ya mbali, mpira unakwenda nje. Tazama hii kichwa kile cha Jamal El Fadhil, shuti ya mbali ambayo imekwenda kujaribiwa. Michael Ismail chatoka kwa Bruce Kangwa, kapita Edi Selemani kaiweka ndani, imefika vizuri, nafasi anapoteza Richard George kwenda kuondosha Benjamin Asukile. Michael anakataliwa mpira pasi Salum Kimenya, bado anao kauosha kule mbele, nafasi kwa Tanzania Prisons. Mwamuzi anasema hakuna kitu kama hicho. Angalia mpira ulikuwa unakwenda kuchezwa na Edi Selemani Ado, akaminyiwa ile, Kimenya akauweka ndani. Tazama hii mara mbili mbili, bado anazunguka mwenyewe Kimenya, ukishawekwa ndani, nafasi kichwa kile, mpira unakwenda nje. Jody kaitanguliza, imefika kwa Obrey Chirwa. Chirwa akamata mlinda mlango Jeremia Kisubi. Richard George Chirwa alikuwa anamwangalia tu mlinda mlango Jeremia Kisubi. Tazama shuti ilikuwa zuri, lakini pia mlinda mlango alikuwa iko imara Jeremia. Anapata ukwaju kwenda nje. Levete Tegere akiwa anaingia. Mshabiki wa Tanzania Prisons ana kazi kweli kweli, yuko peke yake kule. Samson kaiweka bado nafasi nyingine tena kwa Tanzania Prisons, shoti ya mbali, kamata mlinda mlango Razak Abalora kwenda kufanya mashambulizi. Samson Bangula, wachezaji wote walianguka pale chini, lakini shuti ya mbali ile ambayo ilikuwa kujaribiwa vizuri na Jumanne Alfadhil. Jeremia Juma alikwenda kumsetia Jumanne Alfadhil, lakini ustadi wa mlinda mlango Razak Abalora. Cleophas Mkandala, bila shaka Richard Jordan anakwenda kupiga. Bruce Kangwa pia yupo.
George cheza mlinda mlango Jeremia Kisubi, weka tena ndani, Kisubi anacheza tena. Hii inaitwa back to back hii. Angalia alivyoenda kupunch ama kucheza Jeremia Kisubi. Chirwa naye akaenda kuweka moto ule. Lakini alikuwa imara Jeremia Kisubi. Mwanadada yeye Ismail. Chekwa ndani, mpira anakataa, anaondosha katika hatari. Bado anao Salum Kimenya. Kimenya kafinja tena Salum. Mpira unatoka nje na faida kwa Tanzania Prisons, kona. Chekwa kona ndani imepita, kichwa kinagongwa kule, kinasafiri, mpira unakwenda nje. Wadada kwenda kucheza namna hiyo, Nicholas Wadada pamoja na Vedastus Muhambi kwenda kushika jezi ile. Line 2 alikuwa pale pale, ameona Simchimba ndo anaingia, akiwa anamfuata na shabiki wa Azam Football Club, akiwa anakwenda kule ndani Raza Kabalora, kadi ya njano kwa Raza Kabalora. Ezekiel Mwashilindi kaipenyeza ile, bado ana control. Benjamin Asukile anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul na kadi ya njano bila shaka zilitoka mbili zote kwa pamoja. Kadi ya njano kwa Nicholas Wadada. Hii ndio foul ambayo alikuwa kucheza kumchezea Benjamin Asukile. Nicholas Wadada akipewa kadi ya njano. Cleophas Mkandala. Cleophas kwenda kuondosha vizuri sana kwa kichwa, bado anarudishwa. Shuti ambayo amepiga Michael Jeremia Juma. Mwamuzi anasema ananyanyuka. Kadi ya njano kwa Bryson Raphael. Kwenda kucheza namna hiyo kwa Jeremia Juma. Ile munda ambayo alikuwa kuweka kwa Ezekiel Bashilindi. Mashabiki wengine hawa ambao wakiwa na Sheikh kwa sasa Saidi Seleman kaiweka, bila shaka ni counter attacks. Kuna mlinzi mmoja tu ishawekwa pembeni kwa Bruce Kangwa, Kangwa Bruce kaiweka, ai, wanapoteza nafasi nyingine huku. Cheza vizuri Benjamin Asukile. Akiwa analalama kweli kweli, tunachezaje? Hii safari ilikuwa bao la pili kwa Azam Football Club. Cheza vizuri sana mlinzi. Tazama hii tayari Andrew Simchimba na Niva Tigere. Kangwa alipambana kweli kweli, lakini cross yake ilikwenda kwenye miguu ya Benjamin Asukile. Kwa upande wa kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Adolf, mmoja anasema ni foul. Anatengeneza mipango Tanzania Prisons, imeshawekwa kwenda kubabatiza kule, na mwamuzi anasema ni kona. Akiwa anaongea kweli kweli, alistika kazi moja tu. Cleophas Mkandala kwa Kalandari, mpira unapita, mwamuzi anasema ni bao. Hey. Hii imekaaje hii? Mwamuzi ameshaita kati. Mwamuzi amesha Raza Kabalora, amtazama hivi vizuri. Kichwa kilipigwa kile. Mpira kwa umeenda kutambaa katika mwili ule wa Raza Kabalora. Angalia. Hakika ule mpira mwamuzi Grace akiwa anaangalia, anazungumza hapa na Cleophas Mkandala. Jonas Yaruki alichofanya yeye ni kuonyesha kati. Moja moja. Kama anamwambia tu mshika kibendera kwamba kujiamini lazima una kitu ambacho Una uhakika nacho, twende kati. Baadhi ya mashabiki bila shaka kuambia wachezaji wa Azam Football Club rudini katika mchezo. Marejeo ya picha yanakupa picha halisi ya kile ambacho kimetokea katika lango la Azam Football Club, kichwa ambacho kimepigwa kile na Jumanne El Fadhili, ulikwenda kumpita mlinda mlango Razak Balora, ukaenda kuchezwa kule na Nicholas Odada wa Kiro. Haya, kamumu imekushaanza. Kangwa kwenda kuamka safari hii sasa. Tanzania Prisons, Mkandala Cleophas wanakwenda kukimbiliwa sasa ku Wadada. Na dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, sio Abdul Karim Popat kiwa Hamini na pamoja na Jafari Idi Maganga. Mchezo umemalizika hivi katika dimba la Uhuru. Full time Azam Football Club 1 Tanzania Prisons 1. Mimi ni Sam Kidedea, Ulama, bye bye.
Naungana na nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile. Mmepata sare hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini mlivyocheza tulidhani matokeo yaliyopita yanaweza yakachagiza matokeo mazuri katika mchezo wa leo, lakini ilikuwa hivyo, ingawa mmepata pointi moja hii leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpira umeisha salama, na ni kweli tumeweza kupata pointi moja, ingawa mechi iliyopita tumeshinda, lakini kikweli ratiba ndio imetubana. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza, lakini hata hivyo nawashukuru wachezaji wenzangu, tumepambana, tumeweza kupata hiyo pointi moja, kwa sababu wanasafiri, wanachoka, wana uchovu wa safari, ratiba imebana sana. Tumebananishiwa sana ratiba, ratiba inaumiza na tunaumia sana. Na kaza kuzingatia sisi timu zetu hazina uwezo, usafiri wake wenyewe ni duni. Kwa hiyo tunajaribu hivyo hivyo kuendana na ligi, kwa sababu huwezi kukataa kwenda kucheza unapopangiwa kituo. Lakini wajaribu bodi ya ligi TFF wenyewe ijaribu kuangalia hata timu ndogo zinazo zina haki kama ilivyokuwa na haki na timu zingine kubwa. Kwa hiyo ratiba yenyewe imebana, kweli tumecheza, tumejaribu kadi ya uwezo wetu na tuliingia kwa kuheshimu sana Azam, tunajua kwa ni timu nzuri na ndio maana tumepanda pambana, tumepata pointi moja.
Kiujumla mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na tumemaliza vizuri. Azam ni timu nzuri, imejaribu kucheza ingawaje na wenyewe ratiba inawabana kama sisi wenyewe, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumeweza kupata pointi moja, inshallah inaongezea kitu kimoja yetu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nahodha huyo wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile nikizungumza naye baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Azam FC, kutokana na matokeo yaliyotoka yaliyopatikana hii leo, wenyewe wamegomea kufanya interview hapa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.